Wataalamu wa mambo wanakuambia hakuna jipya chini ya jua, vyote tunavyoviona vilikuwepo. Hata huyu heavyweight pengine aliwahi kuwepo heavyweight mwingine kabla ya yeye kuwepo. Tupo naye hapa siku ya leo, ni mara baada ya kutazama matamasha yote mawili ya Simba Day pamoja na Mwananchi Day. Yapo mengi sana ya kuzungumza, tunakusii tuwe nasi sako kwa bako ili upate kujua mengi kutoka kwa Heavyweight Dulla. Kaka, nijue hali yako iko vipi ndugu yangu?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Ubuheri wa afya kaka?
Niko vizuri, niko vizuri.
Salama bin Salmini.
Salama kabisa ndugu yangu ya.
Naona jana bana ulifuatilia vilivyo tamasha la Mwananchi Day. Nianzie hapo tukirudi kwa Simba Day kwa sababu nilikuona lakini ukawa hey hey sana.
Yeah, of course, of course. Lazima nifuatilie kwa sababu Yanga Day ni kubwa, ni tamasha kubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa na kama unavyojua siku mbili nyuma pia kulikuwepo na tamasha la Simba Day. Kwa hiyo la Simba nilipata nafasi ya kuhudhuria pia na nimeweza kuona mambo mengi na kujifunza mambo mengi kutoka kwa Simba pamoja na tamasha pia la Yanga.
Kutoka kwa wananchi.
Yes, na kwa sababu la Simba nilishalizungumzia, nilisema tamasha la Simba lilikuwa kubwa sana.
Okay.
Yes, of course, na ukijaribu ku compare unajua tamasha la Simba lilianza, la Yanga likafuatia, si ndio? Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba tamasha la Yanga sio baya, ni zuri kwa sababu limefanana mambo mengi sana na lile la Simba, umeelewa? Lakini tu ni kwamba kuna kitu Yanga wamekifanya ambacho kitaalamu tunaweza tukakiita self sabotage. Self sabotage ni kama wamejifanyia hujuba binafsi, umeelewa?
Kwa nini kaka?
Yes, na kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa misguided, kuna kitu kinaitwa misleading au kuna kitu fulani cha kitaalamu ninatamani kukisema kinaitwa misguided effort. Yes, misguided effort. Manake hii misguided effort ndio kitu ambacho wamekifanya Yanga. Hii misguided effort manake nini? Unajua ukiwa unaona mtu amefanya jambo zuri then wewe ukatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kutaka kufanya jambo lako wewe liweze kuwa zuri zaidi ya mpinzani wako, kuna vitu unabidi uvifanye.
Vizuri zaidi.
Kitu cha kwanza ni kuja na namna yako ya kuweza kulifanya lile jambo uliboreshe liweze kuwa zuri zaidi ya mwenzio, kuliko kujikita kwenye kitu ambacho sio vitu au kitu au vitu ambavyo sio vya lazima. Hiyo ndo tunaita misguided effort. Ukijikita kwenye vitu ambavyo sio vya lazima alafu vingi kwa ajili aidha ya kuiga kile kitu ambacho mwenzio alikifanya na wewe uweze kukifanya kwa ubora zaidi, unaweza ukajikuta sasa matokeo yake yakawa badala ya kukifanya kiwe kizuri kikawa kibaya na kikaweza kumpa nafasi ule mpinzani wako kuonekana kitu chake kilikuwa kizuri zaidi yako.
Zaidi.
Ndio kitu ambacho amekifanya Yanga, na nafikiri unaelewa kwa nini. Kwa mfano kwenye issue ya ma MC, kwanza walikuwa wengi sana
Ma MC kuwa wengi unajua si leo tu, wamekuwa na
na imekuwa kawaida yao, na kwa bahati nzuri ni kwamba kwenye issue ya ma MC, kwenye issue ya wanaotumbuiza, manake wanaoperform pamoja na wanaoperform, nazungumzia sasa wanamziki pamoja na yule mchekeshaji na Leonardo kwenye issue hiyo, pamoja na alokuja kutambulisha mchezaji naye namweka kwenye watambulishaji ambao ndo Haji Manara.
Leonardo. El Bugatti.
Wote hao ukiangalia script yao ni ile ile. Umeelewa?
Kwamba hakuna aliyekuwa na utofauti au mpangilio.
Wana yani iko hivi, yes, nakuja hapo, iko hivi, yani wewe unaingia kwenye tamasha ukiwa una vitu viwili kichwani, tamasha lako pamoja na kumwaza mpinzani wako, ndio kitu wanachokifanya hapo. Yaani unakuta MC anazungumza kidogo kuhusiana na tamasha, anakuja sijui tunafanya hivi, sijui Makolo wamefanya hivi, sijui wamefanya hivi, sijui Makolo sijui wamefanya nini na nini na nini na nini.
Tunapiga kichwani. Okay.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunaita unnecessary, vitu ambavyo sio vya lazima, ndivyo ndio vinaingia kwenye misleading effort.
Havihitajiki.
Umeelewa? Sasa ukiachana na huyo pia utakuja kwenye wasanii. Msanii kazi yake ni kwenda kuperform na kusherehesha watu waweze kuenjoy na kufurahi.
Burudani nzuri.
Ukiachana na kwamba wasanii wote wameperform chini ya kiwango kwa sababu ya kuwa na vitu vya unnecessary.
Wote. Wote Dulla.
Unajua nikisema chini ya kiwango inategemea na ulikuwa una compete na nani. Kwa ile performance ambayo amedisplay Mbosso kwenye Simba Day ndio imefanya hawa waonekana wameperform chini ya kiwango, ila kiuhalisia inawezekana kwa kiwango chao wameperform vizuri, lakini kwa sababu lilitangulia la Simba na Mbosso alifanya balaa kubwa, hawa wengine walikuwa tayari washapewa mzigo automatically Kwa hiyo ndo maana inaonekana vile, lakini kiuhalisia waliperform vizuri.
Sasa
Lakini mimi nachokizungumza naendelea kukupa kwenye ile ile script. Ukiachana na MC kuongelea mambo ya Simba, sijui makolo mara manini manini, ambavyo vitu ambavyo of course havijaniuma, lakini kama imeniuma ni kwa sababu wamefanya vitu ambavyo ni unnecessary.
Ilikuuma lakini
Unajua mimi sio mtu ambaye anapenda vitu unnecessary.
Umenyooka.
Yes, sasa kwa wasanii kama ulifuatilia ni the same. Wakina Divoice sijui umeelewa, wakina Konta wote, yani ni kama wamepewa script kwamba lazima katika kutumbuiza kwao kuna muda tu makolo sijui hawatuwezi, sijui tumewafunga, sijui tumefanya hivi, sijui yani mimi nilitegemea muda ule wangeinvest fully kufanya kitu ambacho walipewa pesa kwa ajili ya kwenda kukifanya, ambayo ni kuperform, kuimba nyimbo, watu washerekee, watumie effort kwenye hilo. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo hata vieleweki, unakuta mtu anawasha tochi mchana kweupe, washa tochi. Ndio haya mambo ambayo nimesema kwenye mimic.
Hadi mchana waliwasha tochi.
Yes, kwenye mimic na outdo, kwamba wewe una invest muda kujaribu kutaka kuiga kitu ambacho matokeo yake unaharibu. Sasa mchana unaambia watu washa tochi, washa tochi, mchana jua kali. Sasa tochi ita display vipi kwenye jua kali? Washa tochi, kulia kulia kulia, vitu vya kuiga. Simba wameanza kufanya hivyo wakati katika muda ambao jua limesha potea, manake kuna giza.
Jua limetuama.
Kwa hiyo mtu anapowasha tochi automatically zile tochi ndo zina display. Sasa mtu washa tochi, jua kali, washa tochi, washa tochi. Maana hakuna kitu ambacho wamekifanya ambacho ni na vile vitu vya unnecessary ambavyo vingi vimefanywa, ndo kama makolo sijui manini manini.
Kipya.
Yani tamasha utakuwa ukipanga hakikisha unafanya vitu vyako kwanza. Yani hao wamekaa zaidi kumwaza mtu mwingine kuliko kufanya vitu vyao vya msingi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wamekuwa predictable pia. Yes, kwa
Yaani wanatabirika.
mfano utambulisho wa wachezaji. Ametambulisha nani? Haji Manara.
Haji Manara
Haji Manara. Iko hivi. Haji Manara ni mtu ambaye hana ubunifu. True, Haji Manara hana ubunifu kwa sababu kitu ambacho mimi wakati namuona anaenda kukifanya ndio kitu ambacho ameenda kukifanya. Yaani wakati namuona tu nilijua lazima ataenda kufanya kile kitu.
kwamba atakwenda kutambulisha na akatambulisha.
Ataenda kutambulisha wachezaji katika namna ile ile ambayo amewahi kutambulisha wachezaji miaka ya nyuma sana, kuanzia 2017 huko wapi ameshafanya hivyo.
Sasa kabla hujamzungumzia Haji Manara, mimi niliona mapema sana umetoa andiko kupitia ukurasa wako wa Instagram. Ni kama vile ulikuwa unatafuta wapi akosee ili upate cha kuandika. Ndicho ulichokuwa umekikusudia au ni mara baada ya kuona kwamba kuna mapungufu kadhaa yamejitokeza ndio ukapata cha kuandika?
Hapana. Amefanya ukiachana na kukosea, nitakuja kwenye kukosea, ila ni mtu ambaye ni predictable au habiat. Ni mtu ambaye ana marudio yale yale, yani kwamba lazima tu utakuta kuna sehemu labda hata mchezaji iconic atainama, atamfunga viatu au atabusu miguu, yani yuko hapo tu, yani kwamba sijui ata nini viatu, ata nini, ataleta majungu, kejeli, yani ni anajulikana, yani ni predictable, yani hana haji na unajua mimi kipindi nipo kwenye Simba Day, wakati Ahmed anataka kuingia, mimi nilikuwa sijui anakuja na staili gani, na sio mimi. I bet, yes, I bet 99% ya wana Simba walikuwa hawajui anaingia vipi, kwa sababu ni mtu ambaye ni non predictable, yani hatabiriki.
Na ulikuwa unawaza ataingia kwa staili gani?
Yani unaweza ukashangaa unamfikiria atakuja hivi akaja vile, unahisi anaweza akaja na parashuti akaja vingine, mara akaja na alishawahi kuja na aliwahi kuja na ngamia sijui.
Kwa kwenye swala la ubunifu, ngamia.
Yani ni mtu ambaye, lakini Haji Manara unajua tu kabisa kwamba kama hatobusu viatu vya mchezaji basi atamshika miguu, mara sijui atakumkumbatia, mara sijui, yani kuna vitu vyake yani fulani yani ambavyo yuko navyo, yani ambavyo mimi navijua tu ambavyo havibadiliki kutoka kwake.
Kuna ngamia, kuna kiki, kuna Wamasai. Vimezoeleka.
Na of course that the truth.
Ndio.
Na kingine ni kwamba jana of course alifanya vitu blanda nyingi ikiwemo hivyo ambavyo nilivitaja. Anamuita Abdultwalibu Msheri Abdalla Msheri. Yule aitwa Abdalla Msheri, yule aitwa Abdultwalibu Msheri.
Share.
Hakutoka Coastal Union kama ambavyo amemtambulisha. Tayari amesha mislead watu wote ambao walikuwa hawajui. Lakini Abdultwalibu Msheri timu yake ya mwisho before kujiunga na Yanga ilikuwa Mtibwa Sugar. Si ndio?
Kabisa.
Yes, na alisema Andy Boyeli amekuwa top scorer 2023-24. Sasa nimuulize Fred Kublan alikuwa top scorer mwaka gani? Kwa sababu Fred Kublan ndo alikuwa top scorer msimu wa 2023-24, tena alicheza nusu msimu tu kabla ya kuhamia Simba.
Simba.
Si ndio? Inajulikana eh?
Iko wazi.
Yeah, sasa yeye alisema mfungaji bora 2023-24. Sibishi kwamba Andy Boyeli alikuwa top scorer, ila alikuwa top scorer 2022-23. Umeelewa? Na ndo inconsistent player, yani kwamba hana baada hapo hajawahi.
Unadhani hakuwa na taarifa sahihi za wachezaji au
Na akasema, namalizia, akasema Israeli Mwenda ni kama kafu.
Sasa watu walomfuatilia Kafu Kafu, unamjua Kafu?
Naelewa
Yule jamaa miongoni mwa sifa zake ni pamoja na uwezo mzuri akiwa na mpira mguuni. Niambia yes, ana ule uwezo wake.
kulinda mali na mashuti.
Kwanza nitakuja sifa moja moja, uwezo wake anapokuwa na mali mguuni. Umeelewa? Alikuwa master wa kuwavika watu vikoi. Lazima uwe na tactical ability fulani au technical ability fulani ya kuweza kufanya vitu kama hivyo, na kuvika sebe vile vikanzu, vitobo. Mtu ambaye ana uwezo wa ile kuresist ile pressure kutoka kwa opponent, uwezo wake wa kwenda mbele ni hardcore, ana uwezo wa kupiga mashuti hapa na Mbagala. Vitu ambavyo hivi nikivizungumza sivioni kwa Israel Mwenda. Yaani sivioni kwa Israel Mwenda. Kwa hiyo kumfananisha mchezaji ni kama amewamislead wale. Of course mimi namheshimu Israel Mwenda, ni mchezaji mzuri, lakini characters ambazo anazibeba haziendani na kile kitu ambacho amekuwa presented nacho pale. Si umeelewa eh? Yes, kwa hiyo pale amemislead, na ukiachana na hivyo ni kama nilivyokuambia predictable, kwa sababu ile issue ya kwenda kumfunga Pacome sijui kiatu, sijui anakuwa na wa direct kwamba ukija njoo kiatu kipo loose au sijui atakuwa anawapanga kwamba njoo na kiatu ambacho kipo loose.
Sasa hiyo sijajua, maana kuna wengine aishawahi kuwafungua akafunga.
Anafungua hapa. Yani ni kitu kile kile, yani kwa nini uje na kitu kipya my man?
Akafungua anafunga. Hauoni?
Yani uje na kitu kipya.
Sasa swali la kujiuliza la msingi, heavyweight la msingi ni kwamba pale kwenye idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans yupo Ally Kamwe, lakini mara zote hajawahi kupata nafasi.
Ndio. Yeah.
Unadhani uwezo wake haujatosheleza kupewa hiyo nafasi ya kufanya utambulisho ama kuwatambulisha wachezaji katika tamasha kubwa kama hilo la Wananchi Day?
Hapana. Mimi nachoamini ni kwamba inawezekana anapata pressure kutoka kwa huyo huyo Haji Manara. Inawezekana Ally Kamwe alikuwa tayari anatamani kupresent na ndo kazi yake. Sasa Ally Kamwe kazi yake nini pale? Umeelewa? Mtu anataka kutimiza majukumu yake, anatokea mtu anaanza kuweka kivuli, ukuta. Mimi nitatambulisha. Sasa unajua ile na hiyo najaribu kupredict lakini
Sasa kwa nini tunajiuliza, tuwaze? Tunawaza. Kama Haji tuwaze sasa kama tunavyowaza. Kama Haji anapeleka pressure, Haji Manara si mwajiliwa wa Young Africans, ni mwanachama wa kawaida kabisa wa Young Africans. Nguvu anaipatia, tuwaze sasa, nguvu anaipatia wapi ya kupeleka pressure mpaka kupata nafasi kubwa kama ile ambayo alikuwa anatakiwa apewe au aishike yule mwenye dhamana pale ndani ya Young Africans?
Unajua Jafe, unajaribu kunilazimisha.
Asikulazima tuwaze, yani ndio maana tunawaza.
Ngoja kwanza. Nimekuelewa kaka. Subiri, subiri, utaongea. Nimekuelewa. Yaani ila tu kwamba swali lako linajaribu kunilazimisha mimi kuzungumza vitu ambavyo sikupanga kuvizungumza.
Naam.
Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja.
Naam.
Haji Manara ana nguvu kubwa na ni mtu ambaye hapendagi kushindwa. Akiyataka jambo lake anataka liwe, yani na mtu yote ambaye atakuwa kama kikwazo mbele ni atamwekea press, atamshambulia hata nini, na ndio maana is one of the people ambao wameshaingia kwenye mizozano na a lot of people. Yani kwamba yani hivyo tuishie hapo, lakini tu nikwambie kwamba nachoamini mimi kama mimi, Ally Kamwe pengine alitamani kuwa sehemu ya watu ambao watatambulisha au sehemu ya mtu pekee ambaye atatambulisha mchezaji.
Watatambulisha.
Umeelewa? Lakini bila shaka kuna interference hapo.
Nakuelewa vizuri.
Yaani lazima. Umeelewa? Yaani kuna interference kutoka kwa mtu alotambulisha wachezaji ambaye hajaleta any creativity. Kwa sababu yeye Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe ni kama wana ushindani fulani kwenye utendaji. Kwa hiyo sometimes Ally Kamwe anavyomuona Ahmed anavyokuja na zile creativity zake na nini na nini, yeye kama kijana na Ahmed Ally kijana mwenzie, kuna ile shauku fulani ya kiushindani huwa inajengeka. Kwa hiyo automatically alitamani awe sehemu ya kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo anakuja mtu mzima ambaye muda wake naamini umeshapita, anakuja kuendeleza kile kitu cha kiutu uzima, sijui kuleta viatu, sijui kufunga viatu, sijui kuleta zile njonjo njonjo, sijui za kufanyaje ambazo ni tunaweza outdated zile tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini hivyo, na hiyo interference nafikiri isingekuwepo kama wangefanya right choice ya kumchagua ya pengine ya kumweka nje na club.
Turudi kwa mshereheshaji mchekeshaji wima, stand up comedian. Ulianza kwa kumtaja namna ambavyo aliwafurahisha Wana Simba, kwanza kwako nitataka kujua mtazamo wako upoje.
Wanayanga.
Wana Yanga, kumradhi, wana Yanga. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile alichokifanya imebidi aombe radhi kwa kile alichokifanya. Ni sehemu ya kazi, sehemu ya ucheshi, lakini ametambua kuna sehemu pia kama binadamu kateleza. Kwa wewe unaliona tatizo katika kazi aliyoifanya siku ya jana?
Yeah, of course kwa sababu alienda kwa upande wa Yanga sio ni tatizo. Kwa sababu nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu Yanga ni na kukosea au kuvunja sheria ni pua na mdomo. Hicho ni kitu ambacho kipo. Ngoja nikwambie.
Kudhania kama utazungumza upuuzi wa namna hii.
Ngoja swali. Tamasha la Simba Day mpaka linaisha kuna mtu kaomba radhi?
Waliwahi kuomba nyuma ila sio sasa hivi.
Achana na wali. Hilo lishapita.
Nishapita.
Si matamasha yamefanyika hapa?
Yamefanya. Hamna.
Kuna kitu gani kimefanyika cha kuna brand ya mtu ilichafuliwa?
Hamna mtu aliomba. Hapana.
Sasa hii ndio kitu ambacho nilikwambia. Misguided effort. Yaani unafanya vitu ambavyo baada ya kubase kwenye njia zako ambazo ni sahihi kwa ajili ya kuimprove kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Wewe unatumia mbinu kubwa zaidi kufanya kitu ambacho mwingine ameshakifanya, lakini wewe unataka kuwaaminisha watu kwamba chako kitakuwa bora zaidi, lakini mwisho wa siku kina turn kuwa worse.
Bora zaidi.
Umeelewa? Ndio kitu ambacho amekifanya jamaa. Kwanza ameenda kuchafua brand ya mtu ambao ni kosa. Umeelewa? Ameandika vitu ambavyo ni unnecessary. Ndio tunaangukia kwenye jambo lile kwamba unnecessary. Una sijui kuandika mabeti wewe, sijui manini manini manini. Na mimi kinachoniuma huyu jamaa ni msomi. Yule Leonardo anaitwa, ni msomi mshikaji, ni msomi, amesoma chuo na vitu kama hivyo, amehitimu, ana akili.
Leonardo.
Sasa kwenda kufanya vitu kama vile, naamini angeenda kufanya sehemu nyingine yote asingeweza kufanya vitu kama vile. Ndio maana nikasema ni kama kuna kitu kimekuwa scripted. Kwamba kwa nini wote, kama wamemsikiza kwa makini, kuanzia ma MC pamoja na ma performers wa mziki pamoja na huyu nimetaja, nikasema wote walibezi zaidi tamasha lao kulifanya kuwa la kuwapiga majungu Simba kuliko kufanya mambo yao ya msingi. Tunaangukia pale pale kwenye misguided effort. Kwa nini unatumia effort kubwa katika kufanya jambo katika njia ambayo inaenda kuturn it into worse? Haya, ukiachana na hiyo ya kuchafua brand ambayo kisheria amekosea, lakini ameenda pale amemvesha mtoto wa kiume mavazi ya kike. Umeelewa?
Sehemu ya sanaa hiyo.
Katika sehemu ambayo kumebeba jamii ya watu mbalimbali, watoto. Umeelewa? Na vitu kama hivyo. Je, ile sehemu ya sanaa, kwa sababu sanaa lazima iwe na ujumbe ndani yake. Wewe nikikuuliza Jaffe, wewe ujumbe unamaanisha nini?
Yaani lile gauni lililovaliwa.
Yaani kumvalisha mtoto wa kiume gauni au shela na mawigi na manini na manini linaashiria nini? Kama ni sanaa, alishindwa kutafuta mtoto wa kike maybe akamvalisha na vitu kama hivyo. Yaani kwa nini amchukue mwanaume mwenzie amvalishe vile alafu aende akapresent pale? Kwa hiyo ina maana automatically anajaribu kudisplay image fulani. Watoto wanajifunza nini kwenye ile creativity yake? Watoto siku ukikuta mtoto wako amejivesha dera na kajipakapaka manini manini na mawigi, akaulizwa nimeiga kwenye tamasha fulani, utamfanya nini?
Una cha
Kwa hiyo ina maana hawa wanafanya vitu ambavyo ni unnecessary. Umeelewa? Ni unnecessary ambavyo vingine vinaenda kuturn into worse. Tunarudi kwenye misguided effort. Hivyo ni vitu vya kitaalamu. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Ile ndo miongoni mwa worst performance kwa upande wangu kutoka nimuone yule jamaa anafanya. Ile ni yani,
Na wewe pia yule wewe ni shabiki yake.
yes, namfuatilia jamaa, anachekesha, ni stand up comedian mzuri sana. Ila katika miongoni mwa siku ambazo amefanya performance mbovu kwenye maisha yake ya comedian toka nimfahamu mimi kwanza kumfuatilia ndo jana.
Jana hiyo.
Yeah.
Sawa.
Vitu vingi ambavyo sio vya kisomi na vya kitoto amevifanya. Kwa hiyo siwezi nikampa credit yoyote.